Endelea kwa ambayo tumeyasikia kwa Simba Sports Club, hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya ushirikina. Hakuna chochote zaidi ya ushirikina na uvivu wa fikra.
Ongeza sauti.
Allah tabaraka wa taala anasema katika haya ambayo wameyazungumza Simba Sports Club, tunawazungumzia wale ambao wanazungumza kuhusiana na jasusi ambaye sisi anatuweka mjini. Allah tabaraka wa taala anasema wala taktulu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Narudia tena na mnisikilize kwa umakini. Allah tabaraka wa taala anasema wala taktulu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wala taktulu nafsi, na wala msiue nafsi, na wala msifanye nini?
Msiwe na
Msiue nafsi allati ambayo harrama Allahu, ambaye ameharamisha Mwenyezi Mungu, illa bilhaqi, isipokuwa kwa kutaka nani? Sasa tuwaulize ndugu zetu, hicho kisomo wanachoenda kukisoma, hiyo albadiri wanaoizungumza, hata matamshi wanashindwa kuyatamka, ni albadiri ya namna gani ambayo wanakwenda kuisoma? Kwa lengo lipi? Mwenyezi Mungu amekataza sisi tusiue isipokuwa kwa kutaka nani? Ukiona binadamu yoyote amekufa, basi Mwenyezi Mungu ametaka huyo mtu afanye nini? Jasusi, tukuhakikishie, huna sababu, hakuna kipengele chochote kinachokubaliana na Mwenyezi Mungu ambacho kinakufanya wewe nafsi yako leo watu waikatili. Sisi tunaelewana vizuri?
Tunaelewa.
Kwa hiyo sisi kama mainfluencer wa klabu ya Yanga tunamhakikishia jasusi yetu aendelee kutuletea taarifa, aendelee kuweka mambo wazi, mambo hadharani. Sisi ndio wasomi wakubwa kuliko wale wanaotisha watu kwa kuvaa kanzu. Mtu anaanzisha presi kuanzia mwanzo wa dakika ya kwanza zaidi ya masaa 12, hakuna aya hata moja, hakuna kipengele chochote alichomtaja Mungu zaidi ya kuzungumza masala ya kishirikina tu. Hakuna takbir, hakuna.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu niwaambie, na mimi leo niwahusie tu, kwa sababu wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika Suratul Luqman, Mwenyezi Mungu anasema, anamuhusia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu. Ya bunayya, anamuhusia nani? Na mimi nawahusia wale washirikina waliovaa kanzu wakijifanya wao ni Waislamu sana, ambao wanataka kusoma hiyo albadiri.
Mwana.
Hakuna albadiri ya namna hiyo. Ya bunayya, ewe mwanangu, la tushiriki billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Fa inna shirka, hakika ya shirki, la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo hakuna chochote wanachokifanya,
Takbir! Allahu Akbar.
hakuna kitu chochote wanachokifanya mainfluencer wa klabu ya Simba na wengine ambao tunaona wanazungumza katika hizo presi zao, zaidi ya ushirikina uliowajaa katika mioyo yao. Ndugu zangu, elimu imelala, tunafahamu kila kitu, hakuna albadili ya hivyo. Tunamhakikishia jasusi kuanzia leo, mimi Machiri Yanga, kuanzia leo mimi Machiri Yanga nitakuwa na visomo maalum vya kumlinda jasusi wetu. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe wenzangu waendelee.
Wa alaikum salam.
Jamani, tupo hapa kwa lengo la kumlinda jasusi. Kwa mimi kikubwa cha kuongea, wanayanga wote. Wanayanga wote, ukijua mwana Yanga, basi lengo letu ni kumlinda jasusi. Kwa sisi wa Dar es Salaam ambao tuko Dar es Salaam karibu na makao makuu hapa, matawi yote ya Dar es Salaam tunawashauri tarehe 22 kutana makao makuu. Tutachinja ngamia ili tumlinde nani?
Jasusi.
Jasusi. Na bahati nzuri pata bahati leo ndugu zangu amenionyesha leo jasusi. Ile jasusi ni hatari. Nikajua ni mtu mmoja basi mfahamu, kumbe anajulikana. Kumbe ni mtu ambaye kila mmoja anamfahamu. Hata je mkimwonyesha alama mnamjua ni huyu jasusi mwenyewe. Ila kwa ndugu zetu wale wanangu wa mikoani, matawi yote mikoani, Mwanza, Kigoma, wapi. Siku hiyo kwa sababu hana uwezo kwa Dar es Salaam, kwa sababu tu wananga tuko wengi nchi nzima. Basi 22 pia apige dua, hata kama uwezo wa kuchinja ngamia hawana, kwa lengo ya kumlinda jasusi, kwa sababu anatuletea siri ndani ya klabu yetu ya Yanga. Basi wachinje hata ng'ombe hata mbuzi, kata uwezo wa mbuzi apige hata ubwabwa tu watu wale. Mtapochinja mnyama inapomwagika damu, basi tutamlinda jasusi. Dua nao watalifanya siku wanayopanga, basi Mwenyezi Mungu atafanya pesi. Hilo dua halitafanikiwa kwa jasusi ambaye anatuletea siri ndani ya Yanga. Jamani, wana Simba mimi kama wako sawa. Yeye atengeneze timu yao, asingizia visingizio je, tusome dua, tufanyeje? Jamani, tengenezeni timu. Hivi je mchangai?
Anatoka Shabalala anaingia Boka. Angalia hesabu. Sasa kule anatoka Mligo anaingia nani? Anatoka Mligo pa Simba anaingia nani? Anatoka Nangu anaingia nani? Tengenezeni timu, sio visingizio vya kuomba dua mapumbazi ya makolo wenzenu. Hii madua mnaopiga dua mnapoteza. Sababu huyu ambaye jasusi mwenyewe yuko Yanga siku nyingi, wala sio yuko Simba siku nyingi, sio juzi. Sasa bado hajasema dua siku nyingi. Toka aje Ally Kamwe ndani ya Yanga, kaja jasusi na yule jasusi kafika Simba. Sasa kaja leo. Ally Kamwe kaja lini Yanga? Na yule jasusi yuko ndani ya Simba na sisi siku zote. Nyinyi mnamshangaa jasusi, eti jasusi. Mbona mmekata mjasema jasusi? Jasusi ambaye yuko Simba katoa Yanga, ndio katoa ubingwa wa kwanza, katoa ubingwa wa pili, katoa ubingwa wa tatu, ubingwa wa nne. Sasa shida iko wapi? Kwa leo ubingwa wa tano mnamwona jasusi leo. Tengenezeni timu. Huu mzigo ndio wa Berkane. Hatari hiyo jamani.
Aya, hatari.
Mimi nachokoshauri ndugu zetu wana Simba, msitafute visingizio. Leo mnalumbana huko, leo watu. Kuna kundi mimi na sisi tuko tayari Karume hapa. Tuna jirani ya Makolo tawi lao nao. Tawi lao sasa hivi wamegawanyika. Mwenyekiti yuko upande anataka Mo. Katibu anataka Mangungu. Wenyewe kwa wenyewe wamegawana. Kuna wengine anakuambia mashabiki wanachama anakuambia sasa tumtaki nani? Matola ndo anayehujumu timu kwa sababu kiasi kwa yake siku zote. Sasa uone kuna shida hapo. Lakini kwa sababu gani? Ni kazi ya nani?
Jasusi.
Jasusi. Tunamshukuru kwa kweli jasusi. Mimi nilijua mgeni, kumbe namjua yule mzee maskini ya Mungu. Ni mtu mwenye heshima zake, lakini yupo pale kwa kazi maalumu, kazi ya Ally Kamwe. Hapa mtu akamwambia eti Ally Kamwe Yanga aondoke, aondoke. Hapo jasusi akiondoka kutupata pia habari. Sasa yule jasusi yupo Simba kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Ally Kamwe. Sasa jasusi tumtoe. Mimi nasitaki kuongea sana na hasira na jamaa, sababu siwapenda kuwaona. Na mimi niishi hapa ndugu zangu.